Yes, karibu mwanamichezo. Mara baada ya ukimya mkubwa kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kutokutangaza majina ya wachezaji walioitwa kwa ajili ya kujiunga na timu ya taifa Tanzania kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudan. Sasa wametangaza rasmi majina ya wachezaji 28 ambao wameitwa kwenye timu ya taifa. Magolikipa wapo watatu, Beno Kakolanya, Metacha Boniface kutoka Young Africa, Al Salum kutoka Simba Sport Club, mabeki Israel Mwenda kutoka Simba, Abdulrazak Hamza kutoka Super Sport ya South Africa, Nickson Kibabage kutoka Young Africa, Ibrahim Hamad Abdalla kutoka Young Africa, kwa maana huyu ni Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Young Africa, Dickson Job kutoka Young Africa, Kibu Dennis kutoka Simba Sport, Mzamiru Yassin kutoka Simba, Mudathir Yahya kutoka Young Africa, Abdul Suleiman Sopu kutoka Azam FC, Baraka Gamba Majogoro kutoka Chippa United South Africa, Abdulmalik Zakaria kutoka Namungo, George Mpole, Saint Eloi Lupopo kutoka Congo, Sospeter Bajana Azam FC, Nassor Saadun kutoka Ihefu Sport Club, Saidi Hamisi kutoka FK Jedinstvo ya Serbia. Lakini kuna Morris Abraham kutoka JFK Sport Subotica kutoka Serbia pia, na yupo Haji Mnoga kutoka Aldershot Town ya Uingereza, Ben Stakia kutoka Bashford United Uingereza, Simon Msuva JS Kabylie Algeria, Nova Miroshi kutoka Shakhtar Donetsk Ukraine na Mbwana Samatta PAOK FC Ugiriki, Abdu Banda kutoka Richards Bay FC ya Afrika Kusini, Himid Mao Mkami kutoka Tel El Gaishi kutoka Misri na Clement Mzize wa Young Africa. Hiyo ndio orodha ya wachezaji 28 ambao wameitwa kwa ajili ya kujiunga na kambi ya Taifa Stars kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudan, mchezo ambao utachezwa Saudi Arabia. Ikumbuke haya ni maandalizi kwa ajili ya international break, na leo ndo draw ya AFCON itachezeshwa. Taifa Stars ataangukia kundi gani? Tusubiri saa 4 usiku.